Kwanza naendelea kuwashukuru sana Millard Ayo kwa kuendelea kuwapa taarifa kuhusiana na One Stop Jawabu. Kikubwa tumeendelea kutafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli namna bora ya kuendelea kuwahudumia wananchi, na tunaendelea kubuni kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi wote. Cha kwanza kwa upande wa Mbagala Zakhiem Kibonde Maji tumefanikiwa sana. Lengo lilikuwa ni kuwahudumia watu wengi iwezekanavyo. Na mpaka sasa nazungumza hapa kwa upande wa wananchi ambao tumewahudumia, wale ambao tumewahudumia, yani kuna transaction imefanyika nyaraka na nyaraka ni zaidi ya 12,500, yani nyaraka kwa nyaraka. Bado tunaendelea kuweka kumbukumbu zetu sahihi kwa wale watu ambao tumewahudumia kwa ajili ya kero. Mtu anakuja tu na kero yake mwenyewe, mirathi au kwao hapajakaa sawa sawa, labda migogoro ya ardhi. Sasa hizo takwimu zote tunaziweka sawa sawa, tutatangaza muda maalum wa kutoa takwimu hizo. Ina maana kwamba tukipiga mahesabu tutakuwa na zaidi ya watu karibia 20,000 tumewahudumia kwa siku 7 peke yake upande wa Mbagala Zakhiem hapa Kibonde Maji. Lakini kikubwa nyaraka kwa nyaraka ambayo tunaangalia tu kwenye mifumo yetu ni zaidi ya watu 12,500 ambao tumekwisha wahudumia. Na wapongeza wana Temeke upande wa Mbagala kwa kuja kufurahia huduma ambayo kwa maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli, na wao wameona kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais akikisema kwamba wasaidizi wangu, wateule wangu, nendeni mkawahudumia wananchi, yeye alishakiona, ndio hiki kimetokea katika One Stop Jawabu. Lakini kubwa nawaambia kwamba wengi wamekuja wanasema kwamba tuongeze siku. Tumelipokea, tunalifanyia kazi, na ndio maana tumeongeza siku zingine 7, tuliziona tumeziweka 7 kwa upande mwingine pale Mwembe Yanga, kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya ya Temeke, wote ni watu wangu sehemu zote. Ndio maana tukasema tufanye Mbagala Zakhiem upande mmoja na Mwembe Yanga upande mwingine. Tutaanza siku ya Jumanne tarehe 22. Leo ni siku ya kuhamisha vitu, kesho tutaweka vitu sawa sawa. Tarehe 22 Jumanne tutaanza kwa siku 7 tena upande ule wa Mbagala, upande ule wa Mwembe Yanga. Kwa hiyo wananchi wa Temeke popote mlipo, hata kama kwa upande huu mwingine wa Mbagala Zakhiem na maeneo mbalimbali, njoo pale Mwembe Yanga, tutaendelea kukuhudumia. Tuhakikishe kwamba kazi ambayo ungepata kwa muda mwingi mrefu, miezi 3 6, uipate ndani ya wiki 2. Lakini pia zoezi hili limetusaidia sisi viongozi wa serikali kwanza kuondoa gap, yani umbali kati ya sisi serikali na wananchi wetu. Wote tumekuja hapa Mchangani. Nimeendelea kusema kwamba nimekutana na watu wa rika mbalimbali, vijana lugha zao wanasema oya DC, oya mwana, oya msela, mimi nataka maana cheti cha kuzaliwa, au mimi bwana mgogoro wa ardhi, au mimi nataka kitambulisho cha NIDA. Na tumewahudumia na tumeendelea nao. Tumekutana na wazee miaka 65, 70 mpaka zaidi ya 70 wamekuja hapa na tumewahudumia. Akina mama wajawazito wenye ulemavu wote tumewahudumia hapa, na unaona kabisa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mengine tunaendelea kuyaboresha hapa hapa. Kuweka mistari mingapi, tukaongeza watu wa huduma, yani wafanyakazi wetu wameongezeka upande wa Rita na NIDA, BRELA na maeneo mengine mbalimbali. Tumeendelea tumeongeza mitambo yetu, tulianza mitambo 5 pale NIDA, tukaongeza mitano mingine ikawa 10, tumeongeza na leo mingine 5 imekuwa 15 ili tuweze kuwahudumia watu mbalimbali. Rita vivyo hivyo. Leo mkurugenzi wa Rita mwenyewe dadangu Amy Hudson amekuja yeye mwenyewe, amekaa yeye mwenyewe mkurugenzi kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, amekaa kwenye kiti yeye mwenyewe akahudumia wananchi. Ni jambo kubwa sana. Jana alikuja mkurugenzi wa BRELA, Mr. Nyaiso, alikaa hapa yeye mwenyewe akawahudumia wananchi. Ni mambo ambayo ni mazuri sana, imekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa nawapongeza sana wakurugenzi ambao wameweza kuja hapa na kuwahudumia wananchi. Na Dr. Kiaule wa NIDA kwa kweli namshukuru sana yeye binafsi. Mengine yalikuwa yanatokea kule, lakini alinisaidia kuwasukuma watu wake wa chini waweze kutusaidia, lakini yeye binafsi amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kutusaidia sisi hapa na kuweza kufanikiwa kwenye One Stop Jawabu. Lakini kingine naomba nichukue nafasi kuwapongeza kwa dhati kabisa wafanyakazi wa manispaa ya Temeke. Naomba ili liwafikie kupitia vyombo vya habari, wasikie na wao kwamba wametikia maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli. Wafanyakazi wa wilaya ya Temeke hawa wote ambao wako hapa wamekaa usiku na mchana kufanya kazi kuwahudumia Watanzania ambao wako hapa Temeke, na wao wamejumuika kutekeleza maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli. Na tumekaa wote mchangani katika mazingira kila mtu anaona tunafanya kazi. Kwa hiyo nawapongeza sana wafanyakazi wenzangu wilaya ya Temeke, nikiwa na mkurugenzi Lusubilo Makabibi, kwa kuweza kushirikiana pamoja na kuweza kufanya kazi pamoja na taasisi zote za serikali ambao wako chini ya uongozi wangu wilaya ya Temeke, wanafanya kazi kubwa sana. Wana Temeke, karibuni tena Mwembe Yanga. Sisi tutaendelea kuwahudumia. Napata simu nyingi sana kutoka maeneo ya nje ya Temeke kwamba tutafanyaje na sisi tuweze kuhudumiwa. Sasa kwa sababu sisi tuna watendaji wa kata hapa hapa, tumeweka mfumo wetu na wa mtaa wako hapa hapa, Katika kuhakikisha wanapata vile vyeti vya kuzaliwa na kadi za NIDA pale, unaweza sisi unaanzia hapa hapa unamalizia hapa hapa. Lakini wale ambao wako nje ya wilaya ya Temeke wanaweza kuanzia kwa watendaji wao wa mtaa kule kwao, wakapata nyaraka kabisa zote kule, na wakija hapa tunahudumia moja kwa moja, kwa sababu maelekezo ya mkuu wa mkoa tuwahudumia watu wote ambao wanataka huduma hizi za kiserikali. Na lingine la tatu ni kwamba tulichogundua kwenye zoezi hili, kwanza wananchi walipenda tuwe nao karibu, na tumevunja hilo gap. Maana sio tena mheshimiwa, ni rafiki yao, ni kijana wao, ni mdogo wao, ni kaka yao, ni mshikaji, ni msela wao, ni mwana. Kwa hiyo wote hata wataalamu walikuwa wanaitwa hivyo wote hapa, na tumekubali tukaweza kuhudumia wananchi wakafanikiwa vizuri sana. Hilo tunafurahi tumelifanikiwa mojawapo. Lakini cha pili, tumegundua kwamba Mtanzania anataka identity, anataka jambo la kumtambulisha yeye. Yaani anataka kupata nyaraka ambazo zitamsaidia kwenye shughuli mbalimbali. Apate nyaraka ambazo zitamsaidia yeye kuweza kukopa, apate nyaraka zitakazomsaidia yeye aweze kuingia katika mfumo wa kielimu. Anatakiwa kupata elimu ambayo alikuwa haifahamu, lakini pia ambayo itamsaidia kupata mikopo na mambo mbalimbali ya shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo watu wote ambao tumekaa hapa imekuwa ni msaada kwao, na waahidi wanatemeke kwamba kwa maelekezo hayo ya Dr. John Pombe Magufuli kwamba sisi wateule wake, sisi wasaidizi wake, kushuka chini kuweza kuwahudumia, sisi Mchangani ndo kwetu. Tuendelea kuja huku na kuwahudumia na kuendelea kubuni zaidi njia bora zaidi ya kuweza kuwahudumia siku zote ambazo Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya kuweza kuwahudumia wananchi kwenye kazi za ofisi za umma hizi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Maana wanasema wanataka zoezi liwe endelevu. Tulivyoanza walikuwa wanasema je, ni kweli? Maana siku ya Jumatatu ya kwanza walichelewa kuja wananchi, wakaja saa 3, saa 4, saa 5, saa 7 ndio wakaanza kujaa. Walivyogundua kwamba kumbe serikali hii ni ya vitendo sio ya maneno, Jumanne wakafika saa 2 asubuhi, wengi wakajaa hapa. Na sisi tukajishape, tukabadilika namna bora ya kuweza kuwahudumia. Tukaongeza matenti, tukaongeza mistari hapa ya wenye ulemavu, akina mama wenye watoto na wajawazito. Lakini Jumatano wakafika hapa saa 11. Alhamisi kuna wengine wamekuja hapa saa 10 usiku. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaanza saa 3, tukaamua kurudi tena chini, tuanze saa 2, lakini bado tukaamua tena kwamba turudi tuanze saa 1 kama kawaida, saa 1:30 kama kawaida. Muda wa kuanza kazi wa serikali ni saa 1:30. Maana yake ni kwamba tunafika mapema kujiandaa ili tuweze kuanza. Kwa hiyo na sisi pia, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kuishi, tumeleta limeanza kuishi. Kwa mengine tumejifunza humo ndani. Lakini lengo la kwanza lilikuwa tuhudumie wananchi wengi iwezekanavyo, na kweli tumefanikiwa. Nimesema kwamba kwa haraka haraka, kwa sababu leo tunamaliza hapa Mbagala Zakhiem, tumeingia takwimu zetu ambazo ziko ndani ya mfumo. Tumeona kwamba ni wananchi zaidi ya 12,500 tumewahudumia. Sasa nataka tuangalie wale ambao tumewahudumia kwenye meza zetu hapa, ambao wamekuja tumenakili pembeni kwenye maleja yetu, wale ambao ni huduma kwa mfano za wanasheria pale, wamepata ushauri wa kisheria pale, wamechukulia sio mambo mbalimbali kwa wanasheria, tutachukua takwimu pale. Lakini pia wakuu wote wa idara ambao wako hapa, mradi wetu wa DMDP pale, TARURA wako pale, maendeleo ya jamii wako pale, ardhi wako hapa, hati miliki, sio kutoa kila kitu, zote ziko hapa. Kwa hiyo tunataka tujumlishe yote hayo tuweze kujumlisha na kutoa namba kamili. Sasa yote tutaitoa kesho vizuri zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba njooni, kamishna wa ardhi katika kutoka wizarani alikuwa hapa na atakuwepo katika kule Mwembe Yanga. Wataprinti hapa hapa hati yako ya kiwanja chako uweze kupata. Lakini pia sio hati peke yake, kuna wengine ambao wanataka haraka haraka wanapewa leseni za makazi. Kwa hiyo utapata nyaraka zile ambazo za kusaidia kwenye maisha yako yale ya kila siku. Kwa hiyo tunafanya hapa hapa na miundombinu ipo ya kutosha kuweza kuwahudumia katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Ukitaka kusajili kampuni, BRELA ipo. Juzi amekuwa mkurugenzi mwenyewe kuhudumia wananchi, ndugu yangu Mr. Nyaisa. Tumeenda sawa sawa, kwa nawakaribisha wananchi kuja kusajili hata jina la biashara ni muhimu sana. Na mkurugenzi wa BRELA akaniambia kwamba kuna baadhi ya watu majina yao yanakuwa ni makubwa sana, watu wengine wanakwenda kuyasajili, wao siku wanakwenda kusajili wanakuta mtu mwingine kasajili jina lake. Kwa hiyo inabidi yeye akae naye ili wakubaliane. Mara nyingi anatoza fedha nyingi sana ili kununua brand ambayo yeye mwenyewe kaitengeneza. Kwa hiyo tumejifunza vingi sana. TRA safi kabisa, tumeenda sawa sawa. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi waweze kuja. DAWASA wapo. Kwa hiyo kila taasisi ipo. Njooni tuwahudumie siku 7 zingine tena kwa ajili ya kusherehekea maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli kuwahudumia wananchi kuwafuata chini huko alipo.
Shukran sana na hongereni pia. Ila kuna swala la wageni kukaribishwa walizungumzia hapo. Pengine watu wangehitaji kufahamu utaratibu ukoje. Kuna yule mkazi wa Kinondoni, yuko mkazi wa Kawe, wa Kibamba. Hawa nao wanakusikia muda huu.
Asante sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge kashatoa maelekezo alipofungua zoezi hili. Kasema tuwahudumie watu kutoka maeneo yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa sisi Temeke mifumo yote ya kiserikali ipo hapa uwanjani tayari. Yaani mtendaji wa mtaa, wa kata, mpaka viongozi wote, wahesabu wote, mpaka mkuu wa wilaya, mpaka mkurugenzi wa idara. Kwa hiyo vyote vinafanyika hapa. Lakini kama unatoka nje ya wilaya ya Temeke, njoo tukuhudumie. Sisi Dar es Salaam wakuu wa wilaya wote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Si hapa Chongolo rafiki yangu yuko pale kashani toa maelekezo yake, Kisare yuko pale, Sara Msafiri, mkurugenzi ndugu yangu yuko pale, mkuu wa wilaya ya Ilala. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wanaotoka katika maeneo mengine wapite moja kwa moja kwa watendaji wao wa mtaa katika maeneo yao, wilaya zile ambazo sio Temeke. Wakipita kule watakuja na nyaraka zao ambazo zitawasaidia kuweza kuanzia wilaya ya Temeke sasa. Kwa mfano kama NIDA ni NIDA hiyo hiyo Tanzania nzima. RITA ni RITA hiyo hiyo Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa BRELA ni BRELA hiyo hiyo Tanzania nzima. TRA ni TRA hiyo hiyo mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kusaidia katika maeneo mengine. Wanasheria hawa ni wanasheria wanahudumia watu wote. Kwa hiyo huduma za hapa ni za watu wote. Kwa kikubwa, kama unakuja kwa ajili ya RITA na NIDA, basi pita kutambulika kwa mtendaji wako wa mtaa, upate nyaraka ya mtendaji wa mtaa huko uliko. Ukitoka pale watakupa maelekezo, na baada ya hapo ukitaka sijui kuanzia kwenye uhamiaji, njoo moja kwa moja One Stop Jawabu, tutakuhudumia katika eneo lolote unakotoka katika nchi ya Tanzania. Dar es Salaam kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, katumia pia hata wengine wanatoka nje tuwahudumie, kwa sababu hii ni serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akitoka sehemu nyingine yoyote bado ni mtu wa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tutamhudumia na kumpa maelekezo afanye nini ili aje hapa apate majawabu yake.
Anaitwa Amy Hudson, ni kaimu kabidhi mkuu na msajili mkuu wa vizazi, vifo, ndoa na talaka. Tuko Mbagala Zakhiem tangu tarehe 14 kwa ajili ya kutoa huduma za usajili, ambapo ni zoezi lililoratibiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, ambapo amejumuisha taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma kwa pamoja. Na sisi tuna furaha kwamba tangu tumeanza tayari tumesha sajili zaidi ya wananchi 12,000 na zaidi ya 2,000 tayari wameshapatiwa vyeti vya kuzaliwa kati ya hao ambao wamesajiliwa. Na nia hasa ni kusogeza huduma karibu na wananchi walipo ili kuwapunguzia gharama za usafiri, lakini pia huduma kupatikana karibu na makazi yao. Na hii inasaidia sana wananchi, wamekuwa na mwamko mkubwa. Cheti cha kuzaliwa sasa hivi kinatumika, ni nyaraka ambayo inatumika katika matumizi mbalimbali ya huduma, huduma ya afya, ukitaka bima ya afya, ukitaka passport, ukitaka ajira, ukitaka mkopo kwa wanafunzi, na hata kwa wanafunzi ambao wanajiandikisha kwa ajili ya kuanza shule ya msingi, sekondari, vyuo, pia ni nyaraka ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni waase wananchi ambao bado watoto wao au wao wenyewe hawajaweza kupata hiyo huduma waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini hata kwa watu wazima bado kuna swala la kusajili simu, kuna swala la kupata kitambulisho cha taifa. Ni nyaraka ambayo inatakiwa ili mwananchi aweze kupata hiyo huduma aweze kuwa nayo. Na pia ni waase wananchi wasisubiri matukio ndio wafuate huduma hii. Na hii imetokea kwa sababu watoto wengi au wananchi wengi hawakuweza kusajiliwa wakati walipozaliwa, na ndio maana kumekuwa na umati mkubwa. Hivyo wananchi wenye watoto wadogo au wanaotegemea kupata watoto basi waweze kuwasajili ndani ya wakati. Na kwa leo hapa Zakhem ni siku ya mwisho, lakini tunatarajia kufanya zoezi kama hili katika wilaya hii ya Temeke katika viwanja vya Mwembe Yanga kuanzia kesho. Nitoe rai kwa wananchi wote wanaonisikiliza waweze kufika katika viwanja vya Mwembe Yanga kuweza kupata huduma hizo.